Katika kifungu hiki Warumi sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 16 kuna mambo mawili hasa ambayo itatusaidia kupata maana. Mambo hayo ni marudio, halafu kuna jambo la kulinganisha, na tukifuata mambo hayo tutaweza nafikiri kupata mkazo. Jambo la kurudia kwanza, tunaweza kuona mstari wa kwanza, tuna neno hili ya kuhukumu ambayo inatokea mara nyingi hapa, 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 mara nne katika mstari wa kwanza, lakini pia mstari wa pili, hukumu ya Mungu. Alafu mstari wa tatu, uwahukumuye, kujiepusha na hukumu. Alafu hapo chini tunaendelea kuona, alafu hapa inasema pia na siku ile ya hukumu. Alafu mstari wa sita inaeleza hukumu zaidi, atakayemlipa kila mtu. Alafu mambo hayo yote ni kama maelezo ya hukumu ya Mungu. Na tunaona katika hii hukumu hakuna upendeleo. Alafu kuna lugha hii ya kupotea na kuhukumiwa, kuhesabiwa haki. Alafu mstari wa 16, katika siku ile Mungu atakapozihukumu siri za wanadamu. Huenda kuna nyingine nimesahau, lakini tuangalie jambo lingine kwa marudio. Na hii ni jambo la kutenda au kufanya, kwa sababu tunaona tena inarudiwa sana. Okay. Kwa hiyo hapa anasema unafanya yale yale. Hukumu ya Mungu ni kweli juu ya wafanyayo, wale wafanyayo hayo na kutenda yaya hayo. Alafu tukija hapa mstari wa sita, kadiri ya matendo yake, wale ambaye kwa saburi kutenda mema. Mstari wa tisa, atendaye, mtu atendaye mema, atendaye uovu, mstari wa tisa. Alafu hapo chini tunaweza kufikiria neno la kukosa kwa sababu ni aina ya kutenda. Alafu hapa waitendayo sheria, wafanyapo sheria. Mambo hayo mawili yanarudiwa, na kwa hiyo tunaona ya kwamba kuna jambo la hukumu na kuna jambo la kutenda au kufanya. Halafu kwa sababu ya mambo hayo tunaweza kurudi kwenye mstari wa kwanza na tunaona jambo muhimu. Kwa hiyo wewe mtu wa yeyote uhukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuyo mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia, kwa maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Kwa hiyo kuna jambo hapa la watu ambaye wanahukumu wengine kwa kukosa, lakini kumbe wanafanya mambo hayo hayo wao wenyewe, na kwa sababu hiyo wanajihukumu. Okay. Wale wafanyayo na kutenda yale hayo, unafikiri sasa ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu. Okay, kwa hiyo tunaona mambo hayo, halafu anaendelea kusema hapo. Ni nzuri sasa kufikiria jambo hili la pili ya kulinganisha, na tunaona hasa katika sehemu hii ya pili, paragrafu hii ya pili ambayo mstari wa sita anaanza kulinganisha mtu mzuri na mtu mbaya. Kwa hiyo hapa mstari wa saba anaanza na mtu mzuri kutenda mema, halafu kwa nia ya kupata utukufu na heshima, halafu watapata uzima wa milele. Lakini mstari wa nane ni mtu mbaya, wenye fitina, wasiotii kweli, wakubali dhuluma, halafu wao watapata hasira na ghadhabu. Mstari wa 9 na 10 inarudia, lakini kwa mpangilio tofauti. Inaanza na mtu mbaya, dhiki na shida kwa mtu ambaye anatenda mbaya. Halafu mstari wa 10 utukufu na heshima kwa yule ambaye anatenda mema. Kwa hiyo kuna hii ya kulinganisha kati ya Mtu mzuri, mwema na mtu mbaya. Lakini pia hapo kwa kurudia mstari wa 9 na 10 anaongeza jambo jipya la kutusaidia, Myahudi kwanza na Myunani pia. Mstari wa 10, Myahudi kwanza na Myunani pia, halafu hakuna upendeleo. Kwa hiyo kuna hii jambo la Myahudi na Myunani au mtu wa mataifa. Halafu kuna jambo lingine ambalo tunaona katika mstari wa 12 hadi ya mwisho, kuna kulinganisha tena. Tunapata wazo la kwamba kuna watu ambaye hawana sheria na kuna watu wenye sheria. Kuna watu waliosikia sheria, halafu kuna watu wanaotenda sheria. Kuna watu hapa wasio na sheria lakini wanafanya sheria na wanaonyesha ingawa wasio na sheria wana sheria kwa nafsi zao wenyewe, Torati iliyoandikwa moyoni mwao. Hapo chini kuna hii ya kuwa pasipo sheria au mwenye sheria, halafu kutenda au kusikia sheria tu. Halafu anasema hapa mstari wa 13, kwa sababu sio wale waisikiayo sheria ambaye ni wenye haki mbele za Mungu, lakini wale waitendao sheria. Na jambo hili inaturudisha hapo juu ambaye anasema mbona una hukumu wengine wakati ambapo ninyi pia mnafanya mambo hayo. Okay, kwa kuangalia mambo hayo tuliona kwanza hukumu na kutenda ni mambo muhimu. Tunaona kuna kulinganisha Myahudi na Myunani, au hapo chini wasio na sheria, walio na sheria, na kwa jambo la siku ya hukumu ya Mungu, mtu mwema na mtu mbaya. Hapo chini tuliona ya kwamba mtu mwema ni mtu ambayo anatenda sheria, si mtu ambayo anasikia sheria, si mtu mwenye sheria, lakini mtu anayetenda. Na kwa hiyo jambo sio kama mtu ni Myahudi au Myunani, jambo ni kama mtu amefanya sheria au hajafanya. Na kwa sababu hiyo hakuna upendeleo wa Mungu. Mungu ataleta hukumu kwa Wayahudi pamoja na Wayunani, wenye sheria, wasio na sheria, kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa hiyo tunaweza kurudi hapo juu na tunaona mikazo, huna udhuru kwa sababu ya kutenda. Halafu wazo hili ya kwamba wanaweza kufikiri watajiepusha na hukumu ya Mungu kivipi? Kwa sababu inaonekana waliona ni wenye haki mbele za Mungu kwa kuwa walikuwa na sheria na walisikia sheria. Lakini pale wanasema hii si kitu, ni kutenda sheria. Na hivyo watu wote wanahukumiwa, hakuna upendeleo. Lakini kuna hatari mstari wa 5, kwa sababu wanajiwekea akiba kwa sababu ya ugumu na moyo usio na toba. Kwa sababu gani? Kwa sababu hapa mstari wa 4 inaonekana Mungu alikuwa na uvumilivu, yani hakuwa hukumu, hakuonyesha ghadhabu juu yao. Halafu kwa sababu hiyo waliweza kufikiri au walianza kufikiri ya kwamba hawana udhuru kwa sababu walipewa sheria. Okay, lakini Hawakuelewa ya kwamba ustahimili na uvumilivu wa Mungu ni kwa ajili yao kutubu, na kwa sababu ya moyo usio na toba wanafanya nini? Wanajiwekea akiba ya hasira. Kimsingi, kila mtu atahukumiwa, na jambo sio kuwa na sheria, lakini kutenda sheria. Kila mtu pamoja na Wayahudi waliokuwa na sheria.